It's Comson again, Len by here my man, wagwan, nipe tano homie.
Wetu. Hindo hali halisi, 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 hali halisi, hindo hali halisi, hindo hali halisi, hindo hali halisi, yeah.
Amkeni kumekucha, amkeni nukeni, inueni shingo na vichwa. Wasiojua kusoma nitaonyesheni hata picture. Taelekeza kama lecture, kama galacha, wasaa and culture. Na wafunza kutumia kinywa kama teacher, naandika yaliyojificha, na afichua, namulika kwenye jua, na washataa mchana kukuonyesha usiyoyajua, usiyoyaona japo macho umeyafunua. Nyoka aliyejificha kwenye majani ni mbaya zaidi kuliko aliko mahali wazi. Mtoto wa nyoka ni nyoka halisi, kemea maovu kumshinda ibilisi. Wakoloni na wataalamu waliowahi kuikoloni bara Afrika wanaosana waliotaja hapo mwanzoni. If your daddy is rich, put your money where your mouth is. Employ your 2 weeks and number redundant. Look in the mirror and smile when you lose self confidence. MC pekee najua kuteach people what they want. Vita kwa vina mwanangu mina tot. You come the best, you come the right. Haters and snitchers keep the events updates. Kama bidhaa yenye quality, give the instruction about the uses of instrument. Youth, build your nation when you become puberty during sunrise and sunset, not otherwise will suffer for your consequences about period of adolescence. Leaders kwenye privatization sectors wanasaini bogus treaties kama utawala wa machiefs na mpelelezi Kalipitas. Wakoloni walikuwa wanaopa kipaumbele katika elimu watoto wa machiefs ili wapate private leaders.
Hindo hali halisi, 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 hali halisi, hindo hali halisi, hindo hali halisi, hindo.
Wataalamu wa matatizo ya Waafrika ni Waafrika wenyewe. Hakuna mtu yoyote toka nchi za nje atakaye kuja kuijenga Afrika kwa ajili ya Waafrika. Wokovu huo upo katika kuamini misaada ya uongo yenye nyingi chokochoko na nyingi longolongo kutoka katika nchi za Commonwealth zilizopo katika jumuiya na asasi za European Union pamoja na Western Union. Waafrika wanawategemea mabeberu kwa kukosa utundu. Hivyo ni kwa ubunifu tu Waafrika watajikwamua katika kuwategemea, na ndipo watakapookoa uchumi wao pamoja na utu wao kwa kutumia rasilimali watu wao.
Hindo hali halisi, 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 hali halisi, hindo hali halisi, hindo hali halisi, hindo.
Kwanza Waafrika wakawa watumwa wa Waarabu, wakawa punda wa wazungu. Walivyotupa uhuru walibe prepared for no colonialism, bado ni punda wa wazungu. Unyonge na umaskini ni matokeo tu, kiini chake ni kukosa utaalamu na ufundi wa kutengeneza zana zao kama nyenzo kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Wataalamu wao ni wapotoshaji tu. Kuamini utaalamu ungeweza kuinua uchumi wa Afrika ni sawa na kutumaini ukoloni ungeweza kuisha Afrika bila jitihada za wazao husika. Ufumbuzi wa umaskini wa Afrika pamoja na utu wao upo mikononi mwao. Masika bila mafuriko na mazalia ya mbu ni sawa na kisanga cha Kaumulutu bila msaada wa Nabiullahi Nuhu. Na kuamini katika utundu wao wataweza kujipatia njia za kujitengenezea zana zao kama nyenzo kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Utundu huo umewapatia wanaotukoloni leo kifikra, uwezo wao wanaotumia. Ikumbuke mwenye maarifa ana survive anywhere like a bacteria.
Hindo hali halisi, hindo